Yaka na Simba. Olingi komona mondele. Yaka. Yaka.
Yaka na Simba.
Unataka kumwona mzungu njoo. Njoo na Simba. Balaa.
Hiyo ndio yenyewe.
Balaa hiyo, balaa, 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 balaa.
Hiyo balaa, hiyo ni balaa sana.
Hatari, hatari.
MC jamaa anasema yeye hajafurahi.
Hiyo balaa tuasema hivi.
Wewe vipi?
Mema mondele osi tosilisite. Mema mondele tosilisite. Mema mondele tosilisite. Ozomona eh? Anakwambia mulete muzungu hatujamaliza. Mulete muzungu hatujamaliza.
Yeah.
Mema mondele tosilite. Mema mondele tosilisite. Mulete muzungu hatujamaliza. Kila kitu ambao wanatuletea jina ambao wakifikiri kwamba watatupa sisi, mnaita kitu gani?
Shida.
Shida. Sisi tunaipokea, tunaikumbatia. Walilete, tulikumbatie, tulibusu. Walileta makolo, tumelipokea, tumelikumbatia, tumelibusu. Wameleta hii sasa hivi kutania mzungu, tumeipokea, tumewekea wimbo, tunashangilia nayo.
Mshangilia.
Ila wenyewe tukiwaita tu utopolo wanaturushia na ngumi. Sasa
Umetazama mchezo namna ulivyokuwa. Umefurahia kiwango kilichokuwa na timu yenu? Magoli matatu kwako imekupa tathmini gani?
Kwanza mimi najua wachezaji wenyewe hawajafurahi juu ya ushindi mwembamba ambao wameweza kutupatia kulingana na kiwango ya timu yetu ambao wako nayo. Alafu leo zilikuwa zinacheza timu ambazo zote zinashiriki kimataifa. Kwa football ya international ndio ilikuwa inachezwa pale. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya CAF Champions League na CAF Confederation. Yani ilikuwa ile ni Super Cup mechi ya leo ambayo ilikuwa inachezwa pale. Tofauti na wenzetu watu waliopita mechi wao walikuwa wanacheza, ilikuwa ni mechi sijui ya pre-season, uelewi.
Magoli matatu ya leo yanawapa nafasi ya kwenda kukaa kileleni pale. Mnajisikiaje kama Simba?
Baridi. Baridi.
Kwa tukupe koti. Msimu wa mwaka jana.
Baridi, baridi. Hatujakaa kileleni msimu uliopita.
Msimu wa jana.
Hatujakaa kileleni. Ila hii tumeanza na mwenye kilele wa juu. Tukiendelea Simba ikala kilele ama mtu anaondoa. Ezate ama mtu anaondoa Simba kileleni. Hivi naongea wa ndugu yangu. Mechi wa leo ilianza saa 12. Nimetoroka kazini.
Umetoroka.
Watu wakamwambia bosi yangu, Petit ametoroka mwenye kazini awai mechi. Aende akaangalie mechi taifa. Pale pale bosi akaniandikia memo, akanitumia mwenye email. Kuanzia leo Petit hauna kazi. Unaacha kazi, unafuatana mambo za football.
Kwa umepoteza kazi.
Baada ya mechi bosi amenitumia memo ingine. Ambia Petit, kama ndio ulikuwa unawahi kwenda kuangalia, endelea na kazi.
Uko kazini.
Unarudi kuendelea na kazi. Na tena naongea Simba ikiwa anacheza sehemu yoyote ile siku hiyo, Petit bila hata kuongea na HR usiingie mwenye kazini. Hiyo nimepewa na bosi yangu.
Amekuruhusu.
Ameniruhusu. Ameona nilikuwa nawahi kitu ya muhimu sana. Kwa sababu yeye mwenyewe amefurahi. Ingawa sio mtu ya Simba, ila amefurahi jinsi football Simba amechezana nayo.
Unadhani kipi ambacho kimemfurahisha bosi wako?
Football.
Mnyama mpiga.
Amefurahi na kila kitu. Anafurahi kuona mzungu. Anafurahi kuona okra. Anafurahi kuona ushindi wa goli 3, maana yeye ameanza kuangalia ligi tangu inaanza, hajaona timu imekamata ushindi ya 3 alafu ya clean sheet.
Mzungumze mzungu, umemwona kwa mara nyingine tena. Unampa nafasi gani?
Master Nanga kushika tu jasho ya mzungu unatibu magonjwa. Kutibu kukamata jasho ya mzungu pale batu balikuwa bana, kila mtu alikuwa kamatana naye. Kila mtu alikuwa kamatana naye. Jasho ya mzungu inatibu magonjwa.
Unampa nafasi gani mzungu? Mechi ya kwanza leo na bado kuna mechi zingine zinakuja.
Bado mamechi tunao mengi sana, zaidi ya 35. Tunayo. Mzungu atafunga goli, mzungu atakuwa juu. Mzungu anajua, ona vile zile movement zake unaangalia. Ni kama unamwangalia Dimitar Berbatov. Ila ndo Dejan. Movement yake ile inaenda kama unaangalia Ibrahimovic, ila ndo Dejan. Bado mwenye taratibu unaona pale. Atakuwa juu ama mtu atafikia. Yule mzungu, kwa watu ambao tunajua football, ukiangalia mzungu unachanganya mastreka wote wa ligi kuu ya Tanzania, Zanzibar ndio unapata yeye.
Kwenye uwezo au kwenye nini?
Ni swala ya muda tu, uwezo.
Na unasema mmepigwa.
Na uambie kabisa kwamba mzungu
Na unasema mmepigwa.
Wanaosema tumepigwa, sawa. Sawa. Tumepigwa juu ya nini?
Wewe unawaambiaje kwenye usajili wake?
Mzungu sasa hivi tunaongea hapa Tanzania hata wiki mbili mtu hayuko nayo. Watu hata anze kufunga football ya wapi?
Unasubiri mtu mwenye taratibu anakuya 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 mpaka mwenye kiwango ya juu. Ndio hajafika Tanzania, ajuage Afrika yule mtu.
Bwana MC, shukrani sana.
Merci mingi Mastananga.